Tuache baadhi ya tabia chafu, alafu tujishushe sana. Mwenye kutupandisha tumwachie yeye. Ndio maana nimesema kama unafanya kazi njema au unagusagusa vitu vyema vinavyogusa vya wengi, hautasema hivi sijui fulani naomba mimi uniheshimu. Hapana. Kazi ndio itakao kuweka mbele ya wote. Yaani kibali hautaanza kukitafuta kusema mimi wana hapa nimefagia. Hapana, wewe fagia kwa mujibu ambao moyo wako umekusukuma. Huku ukinyenyekea unasema Bwana nisaidie. Katika hiki ninachokifanya nahitaji nikutane na wewe. Yaani chochote kitu chema kifanye huku ndani yako unakisindikiza na maombi. Unamwambia Mungu, niko hapa. Nafanya jambo hili kwa ndugu huyu. Shetani asingelipenda mimi nitende wema, lakini kwa kusudi lako Bwana nisaidie, niwezeshe tena.
Hivi unasema, Mungu, hebu nisaidie. Hasira ya Rude imepungua hapa, sasa imeondoka. Mbona wakati mwingine unakuta umetibuka? Kwa nini? Bwana, naomba hapa hapa nishike, mbona umeniwezesha? Unaanza kung'ang'ania pale pale, Bwana nisaidie zaidi. We Bwana unawapenda watu wa namna gani? Basi sasa tusome Isaya 66. Isaya 66 tuanzie hiyo mstari wa kwanza.
Isaya sura ya 66 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
mbingu ni kiti changu cha enzi,
mbingu ni kiti changu cha enzi,
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
mtu aliye mnyonge,
mtu aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka
mwenye